Balozi wa Israeli nchini Kenya Michael Rotem amekosoa Umoja wa Ulaya AU kwa kunyamazia hatua ya mwanafunzi wa Kitanzania Joshua Mollel ambaye mwili wake bado uko Gaza kufuatia shambulio la Hamas dhidi ya Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Akizungumza na Radio Capital FM katika ubalozi wa Israeli nchini jijini Nairobi siku ya Ijumaa, Balozi Rotem alikosoa AU kwa kushindwa kudai majibu, akisisitiza kuwa ugaidi ni tishio la kitaifa linalopaswa kuwaunganisha viongozi wa dunia katika hatua za pamoja. Ninajua kwamba barani Afrika mnashuhudia ukatili mwingi na wakati mwingine watu wana uzoea, msizoee ukatili. Wakati wa shambulio la Hamas dhidi ya Israeli, Watanzania wawili walikuwa miongoni mwa waliouawa. Ingawa mwili wa mmoja wao Clemence Felix Mtenga tayari urudishwa Tanzania na kuzikwa nyumbani kwao Arusha, huku mwili wa Joshua Mollel ukiwa bado uko Gaza. Sijaona Umoja wa Afrika ukiita au kutoa tamko lolote kuhusu kutolewa kwa taarifa za mahali ulipo mwili wa Joshua. Ni bahati mbaya sana kwamba huu ndio mtazamo wa Umoja wa Afrika kwa watu wake wenyewe. Shambulio hilo lilisababisha vifo vya zaidi ya watu 1200 na wengine 251 kuchukuliwa mateka, jambo liloisukuma Israeli kuanzisha operesheni ya kijeshi kwa lengo la kuivunja Hamas huko Gaza. Wakati wa mzozo ukiendelea, Rotem alisisitiza dhamira ya Israeli kuhakikisha mateka wote walioko hai na waliokufa wanarudishwa. Kipaumbele chetu cha juu ni kuwarudisha watu wetu Israeli na wasio wa Israeli wakiwa hai au wamefariki.